Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, nimekita kambi katika upande wa Githurai 45 kutoka Everlasting Homes. Mpenzi mtazamaji, wenye na ambao unaona katika video hiyo ni watoto kutoka Everlasting, mpenzi mtazamaji, Homes yenye na ambayo inaongozwa na Jane. Mpenzi mtazamaji, wana Willing Heart kutoka upande wa Kayole, wengine upande wa Chokaa, wengine upande wa Murang'a, kutoka maeneo mbalimbali kutoka upande wa Kiambu, waliamua kutembelea watoto hao. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuwatembelea waliweza kuwapelekea chakula kutoka maeneo mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, Gentrix, mpenzi mtazamaji, ndiye aliyekuwa amepangilia jinsi ambavyo watoto hao watapata chakula na vile vile wataweza kujienjoy siku hiyo ya Krismasi. Wao waliamua kwamba hawataenda kujifurahisha na familia zao, bali wataenda kujumuika na watoto kutoka Everlasting Homes. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa siku yenye baraka na yenye furaha tele kwa watoto kutoka Everlasting Homes, mpenzi mtazamaji, kwa vile waliweza kutembelewa, wakafanyiwa maombi na hata wakafanyishwa vipindi mbalimbali kama vile kutambua talanta zao, na hata wengine wakaambiwa ya kwamba huenda watasaidiwa kwa kurekodi wimbo zao, wengine wakawa na furaha zaidi.
Hadi gani?
Wachokangi kudansi. Nilikuwa nadhania hawa.
Kwa kweli kulikuwa na furaha zaidi, watoto wenye na ambao walionekana wakiwa na furaha tena zaidi. Waliimba nyimbo za Injili na vile vile, mpenzi mtazamaji, waliweza kutambua talanta baadaye.
Act.
Wengi walitambua talanta zao, mpenzi mtazamaji.
Unaweza act kama nani? Kama DJ Afro. Oh, tutangazie movie. Haya. Angalia watu pale, mpe mic. Haya.
Alright.
Asante sana. Haya, endelea.
Fadhi kisha Fadhila. Tulipatana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Shan Maka. Alitaka na pikipiki sasa akiwa jitu. Akapatana na mrembo sasa. Wakaanza sasa kumpaka maua sasa. Wakaenda sasa party sasa. Jitu mwingine akakuja akaanza kuharibia. Jangili kwa jina Akash Devanda akakuja sasa.
Ah, wapi makofi yake? Wapi makofi? Wapi makofi? Sasa hizo ndizo zile talents zenye walikuwa wamekalia pale. Si ndio? Si hapo sawa? Siendelee kidogo. Haya, endelea.
Alright. Fadhi kisha Tawira. Tukapatana na movie ya iko The Raid Part 2.
Ah, maridadi zaidi. Ako poa, si ndio? Alright. Anaanzanga hivyo kama ni Afro mwenyewe. Kutoka ningependa kukupeleka moja kwa sasa sisi tuwapeleke, si ndio? Ningependa kuwapeleka moja kwa moja hadi upande wa Githurai kwa hapa ni Everlasting Homes. Hebu endelee sasa peke yako.
Tukapata jama kwa jina la Iko Waiza. Alikuwa anachapa vijana kama mpira sasa. Anawavunja kama vijiti sasa.
Ah, poa, si ndio? Wapi makofi yake? Wapi makofi yake tena ingine?
Ara aita podhi kibisha. Tukapatana na jama kwa jina The Snake Eye.
Ah. Nani mwingine tena? Nani ako na talent? Usikalie talent. Nani? Eh? Wa mgani? Unajua? Unajua kwa ama unataka kukula kwanza? Jaden ako wapi? Leo ni siku ya talent. Hawa nitawaregister kwa group yetu. Tuko na hiyo group na tuko na certificate na mtu mmoja kuregister ni 3000. So huyu nitamsaidia, nitamsimamia. Pia yule. Pia wewe tutakusaidia kurekodi wimbo na tutakusaidia vile utaregister kwa Skiza Tune. Unajua Skiza Tune kama mimi wakati nilianzanga kwa mwezi unaweza pata 1000, 4000. So inalingana vile watu watakuwa wanachukua hiyo Skiza Tune yako. At the end of kwa mwaka mmoja unaweza kuwa umeanza kupata hata kama ni 8000, 9000, hizo pesa zitakusaidia, ni pesa zako we mwenyewe. Unaona? So pia ufungue YouTube channel, uko nayo? Hujafungua? Ya, ufungue. Ni vizuri. Nitakuonyesha vile utafungua. Pia huyu mtoto kama huyu, for example, hiyo talent yake akiweza kupata mtu mwenye atamsaidia, ataenda mbali sana. Watu kama sisi tulimaliza shule tukaanza from scratch mpaka tumefika mahali tuko. For example, mimi 2017 nimekuwa kule Churchill Show. Nikitoka kila siku, tulikuwa tunaenda Tuesday na Thursday, tunaenda tunafanya auditions pale. Na tulikuwa watu wengi sana, lakini hakuna mtu mwenye alikuwa anataka kukusaidia. But wakati ambapo tulifika tukaona kwamba watu wanatupeleka vibaya, Tuliamua tuende sisi wenyewe tutafute certificate yetu na tukaanza kusaidia watu. Tumesaidia watu wengi sana wenye unajua kuna watu wenye wanataka kusaidiwa. Unaona? Unamwambia fanya hivi na hivi na inakuwa vizuri. Kwa hivyo tumepata, wewe umesema unaitwa nani?
Charles Njuguna Ndegwa.
Charles Njuguna na Wanjiku Zipora. Okay, mwingine nina wewe sasa. Umesema unajua kuact? Unajua kuact kama nani? Uko na mic. Tumia mic.
DJ.
DJ nani? Smith ama DJ Afro ama DJ nani?
Smith.
Smith. Aya, wewe ni nani unaitwa?
Jaden.
Jaden. Sasa unataka ujiite DJ Jaden. Sawa? Aya, DJ Jaden sasa ni wewe uko kwa uwanja. Anza.
Osh. Sasa jamaa wetu akakuja akagonga jangili, jangili akakuja akapigwa teke.
Jaden ni wewe, endelea vizuri.
Sasa akienda kwa nyumba yake akakuja tena akapatana na majangili akawapiga akawaua. Akaenda kwa boss, boss nimewaua, sasa walete. Akawaleta akawaua. Sasa
Akasema
akasema makosa wako wengi.
makosa.
Sasa wakaolewa wakaisha.
Good, Jaden, good. Pigia Jaden makofi, pigia Jaden makofi. Jaden si yako sawa? Jaden si yako sawa? Kuna mwingine? Mtu wa shairi, japata mtu wa shairi, japata mtu wa poem, mtu mwenye anaandika vitabu. By the way, kuna mtu mwenye ako na tamanio la kuandika vitabu ama mashairi. Ni nani? Wewe. Okay. Mwingine? Waimbaji ni wangapi hapa? Waimbaji. Waimbaji. Haya. Wewe kuja. Hata huyu wewe kuja, wewe ni dancer, wewe nilikuona wewe. Waimbaji, okay, kuna wale wenye nambao. Nataka mnisikize kidogo. Waimbaji mko wangapi? Uko wimbo wako ama wa fulani? Wa mtu mwingine, si ndio? So mtu yeyote mwenye ako na wimbo na anajua kuimba, kuna vile anaweza andikiwa wimbo wake kwa studio yetu. Kuna vile tunaandikianga watu wimbo. Kuna watu wako pale hawajui kuimba, lakini wanaweza andikia mtu wimbo. Kuna watu wako pale wanajua kucheza keyboard na wana train wenye wanataka kucheza gitaa. Kuna keyboardist na kuna mtu wa drums. Kama kuna mtu mwenye anataka anything about talents yenye ambayo itamsaidia hapo mbele, kwa studio yetu tunasaidia watu kama hao. Kwa hiyo group yetu inaitwa AFANICK Love Dose Comedy Group. Sawa? Kwa hivyo we ni dancer ama pia we ni mwimbaji? We ni? Oh, we ni model. Haya. But we ni dancer.
Hello. Okay, nimesikia huyu msichana anasema she's a model. Sisi ndio tunachukuanga models and we train them, but sasa okay, tutaona if it will be possible juu ya where we do it, we do it in Kayole huko Sabasaba. So maybe tutaona what we shall do. You are a model. Nataka huyu aweke wimbo ya modeling nione kama she's truly a model. She's saying that she's a model. Mweke weka ile wimbo ya Teamo.
Sasa ukitoka hapa bila kuonyesha talent yako, juzi unaona kuna watu watasaidia watu. Hata kama uko na talent ya kukula, tutakusaidia leo.
Na if you are a model, modeling inapelekanga mtu mbali. More so if you go to campus. Huwezi sota. Unaweza hizo contest, kuna dozi zenye huwa zinatoka. Pia unaweza work na modeling firm ikuchukue ukuwe unafanya. Hebu mtokee kwa stage afanye modeling. Hebu anza hapo, uzunguke kwa hii field. Hivi, urudi huko. Ah, twende. Wow, wewe.
Wow.
Endelea. Ah, rudi uanze. Sasa sijakwambia stop.
Ngoja, huyu alikuwa hapa tukianza, alikuwa hapa.
Anza tena.
Alikuwa hapa tukianza, ama amekuja saizi?
Alikuwa.
Alikuwa, oh.
Hebu kuja. Ah, Usistop na pia wait kidogo. When you are modeling, usistop modeling kama hujatoka kwa stage. Ati uko kwa stage unafika mahali unafanya hivi alafu ukirudi unarudi ukitembea. That is not allowed in modeling. When you are modeling, una catwalk, unafaa catwalk the whole stage mpaka utoke. Don't stop. Na pia usifunge mdomo hivi ukimodel. Mwanzie. Twende. Wapi makofi yake? Model tu anapigiwa nduru. Unapigia makofi nduru. Wey!
That was
Okay, we will see what we'll do. If it will be possible, nitaongea na management, but she's a model, ni ukweli, mpige makofi. It is true. Kuna ule msichana mwingine, sema talent yako.
So uko na wimbo unaweza imba? Uko na wimbo saizi? Unaweza imba na udance. Huwezi imba na udance. Maybe tukuwekea wimbo pale udance.
Wimbo gani?
Wimbo gani? Yeah?
Please
Go. Vile mnaendelea kukula, kuna mwingine ako na talent.
Anawa entertain tukikula.
Cut. Sako sawa? Mpige
Ya, ya. Incha. Tunasema wai, wai, tu. Tunasema kwa nyumba, nyumba ni mzito, ka, kamba, kamba ili, nakata, kata, waya kata. Kizu nakata waya kama waya. Fire. Java pa, kata, tani, ka, tani, va. Yo, ya, yo, yo, paka, jama, mpaka, ka, ka. Yo, yo. Nani kubaya, tunasema wai, wai. Tunasema wai, wai. You fucking
Ngeli ni ya ge, riri mangeli ndio ngeli, ngeli ni ya geni, ngeli ni ya ge, riri mangeli ndio ngeli, ngeli ni ya geni.
Wale wanawake pole pole wameanguka. Weka mkono hivi. Peana high five. Pia kila mtu high five. Zunguka pia mtu.
Zunguka ukipea mtu haifai. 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 Haya. Sasa.
Mimi ni mweupe. Till we meet again. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, tumeweza kufika tamati katika sherehe za Krismasi kutoka hapa Everlasting Homes, mahali penye ambapo tulikuja kutembelea watoto wenye ambao wako katika eneo hilo, mpenzi mtazamaji, la Githurai 45. Kutoka hapa basi, mimi ni Enock Atei, Mungu azidi kuwa nanyi mnapoendelea kujifurahisha na kukaribisha mwaka mpya.